Baba Lao TV bora.
Uhaligani mtazamaji wa Baba Lao TV, ni Mtufeke Seri Petambakiwa A inabidi zingatiwe. Oa. Make sure una subscribe, like, comment, pia jaribu kuta notification, utakuwa umetisha sana. Leo tunakwenda ku drop story na Jackson wa kizazi kipya. Oa, let's do it. Inakuwaje brother?
Poa, vipi?
Kabisa.
Niambie.
Tupo kaka, sijui umeamkaje na familia leo?
Acha tumshukuru Mungu tuko poa.
Kabisa. Yeah. Brother, niseme tu kitu kimoja ya kwanza, shukrani sana. Pia make sure kuwa uko poa na una hali nzuri sasa hivi.
Karibu.
Yeah.
Yeah.
Tuanze na kabla niketu hapo chini na nikifuani hapo na nembo zetu Jackson na kizazi kipya. Why na sisi kama Baba Lao TV hujatukumbuka kutugawia shati brother?
Oh, ni kweli hizi ziligawiwa kwa wale mafanzi wa Jackson wa kizazi kipya. Hao ndo walikuwa nagawia hizo. Sasa samahani kwa kuwasahau, lakini kama mnahitaji haina shida.
Mimi wa kwanza hapana hitaji.
Kweli.
Kabisa.
Basi sawa.
Tunajua sasa tuna share wote upendo.
Haina shida, karibu.
Real love kabisa.
Yeah.
Brother, najua ni sio mara kwanza ku drop story na wewe na hii swali sema nilikuwa najitahidi kuikumbuka lakini leo ndo nimeikumbuka. Nilikuwa napenda unifafanulie kidogo kuhusu jina lako la Jackson wa kizazi kipya. Wao uliamuaga tu drop hiyo neno yako tu wa kizazi kipya na sio jina lingine huko nyuma?
Ni kweli. Kwanza jina langu kabisa la Jackson lilikuja kupitia kazi ambazo mimi nilikuwa nazifanya haswa kwa movie ambao nilifanya, ambao ilienda kwa jina ambao mimi niliitwa mle Jackson. Kwa kuwa pia nilivaa mavazi, sijui wengine wanasema nilivaa kama Jackson.
Wewe unaamini hivyo?
Mimi siamini hivyo maana sikupendeza kama yeye, lakini sema tu kwa vile ambavyo nilikuwa nafanya dance, yani nilikuwa napiga kama dance kwenye ile movie kama Jackson. Zile za kulalamika au ni vitu kama hivyo.
Nakubali.
Hiyo kidogo ndo ikawa imenipa hiyo jina. Lakini pia wa kizazi kipya nilipenda kwa sababu kabla yangu mimi kuna waliotangulia. Makomediani walikuwepo wengi, wakina King Majuto wapo, kwa upande wa Kongo kulikuwepo wa Matanda wale, kulikuwa Kurwa na Doto, Kurwa na Doto ambao walikuwa na wa Ngambo na Zene, walifanya movie moja inaitwa Ngambo na Zene. Kulikuwa wa kina Mama Nyasa, kulikuwa wakina, walikuwa wengi sana makomedian ambao walinitangulia. Kwa hiyo sasa hao nikaona hao nafikiri walinitangulia mimi, je, inakuwaje mimi ninayekuja nijiite vipi? Ndio nikaona basi ngoja mimi nijiite wa kizazi kipya.
Hivi kuna yoyote hapo kati ya Usha na hapo uliyemtaja jina yake ashakuambia kuhusiana na hilo jina lako ama ashakukomentia kuhusiana na hilo jina lako ulilopangaga?
Ndiyo, comment ni nyingi, wengi wanasema kweli mimi ni kizazi kipya kwa sababu nilioyaleta yapo tofauti kidogo na wao. Mimi nimekuja na lugha yangu kabisa ya asili yangu, ndo style ambayo nilikuja nayo. Lakini wao walikuwa wachezi lugha ya asili yao, walikuwa wanacheza Kiswahili tu. Labda kidogo wakina Kurwa na Doto wale wa Ngabo na Zene walikuwa wanacheza na wao lugha yao ya Kifuliru. Wale walikuwa wanacheza Kifuliru nao pia. Sasa mimi nikaja kitofauti kidogo na lugha ya Kibembe, maana ilikuwa kidogo hakuna anayeweza kufanya hivyo. Lakini mimi nikaona ngoja nije na style hiyo. Kwa hiyo nikaja na hiyo, nikajiona basi nijiite wa kizazi kipya kwa sababu nimeleta kitu kingine kipya tofauti. Yeah.
Brother, hivi ushawahi kumkuza msanii hapo ukasema huyu anaweza kuwa kama mimi?
Ndio nishawahi kukuza wasanii wengi.
Kama
Elocho ni mmoja kati ya msanii wangu ambaye ni mwanafunzi wangu toka bado mdogo sana.
nakubali.
Alikuwa bado mdogo sana. Najivunia uwepo wake kwa sababu ni mmoja kati ya wanafunzi wangu hadi sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa hiyo hajawahi kuniangusha wala kuniaibisha.
Nakubali.
Napenda sana anavyofanya.
Kweli.
Yeah.
Unanifurahisha brother. Brother, turuke kwanza boda kidogo na najua back in the days kuna movie ambazo ulifanyaga upo mjini Dar es Salaam, ulikuwepo na kina Maufundi. Sasa why brother ulikuwa ushapata confidence ya kupiga hatua kubwa kama ile, tena sasa hivi tena umerudi tena pale pale kwenye ulitoka vile vyako tena vya asili asili sijui?
Ni kweli nilikuwa nimepiga hatua kama ile, ni kwa sababu support ilikuwa nzuri. Watu waliwekea nguvu, kuna nguvu fulani zilisema pale. Maana kufanya kazi na watu kama wale si jambo rahisi. Inafanya nguvu kubwa ya kifedha.
Kwa hiyo kidogo pesa ilikuwa nzuri, ikabidi nichague watu ambao nitafanya nao kazi, na kweli nilifanya nao kwa sababu kidogo kipato kilikuwepo kizuri. Lakini kwa sasa hivi baada ya kurudi huku, nimerudi kuona kipato kidogo kimeyumba. Kwa wale ambao walisapoti au walikuwa wananisapoti kufanya kazi ile, kidogo na wao wameregea, na baada ya kuregea kwao sina budi kurudi. Lakini laiti kwamba kipato kile kingeendelea kuwa vile, huenda ningefanya na wengi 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 zaidi na zaidi, ningefikia hatua labda nishakuwa na timu yangu kule Dar, tofauti na hapa.
Kubali.
Lakini nilishindwa, japo nilijaribu kufanya timu. Nilikuwa mimi, nilikuwa na Bailam, tulikuwa na kina Rosa Jackson, tulikuwa na kina Clementine, tulikuwa takriban watu kama 8. Tulikuwa na kina Nzuri ambao ni director anayemshuti Clams sasa hivi, Bwana Nzuri tulikuwa naye, na huyo ndo alikuwa director wangu ambaye yeye ndo alianza kabisa kuchochea kuniambia kuwa bwana, kwa style ulionayo hii ukikaa hapa da utafanya kitu kikubwa sana.
Nakubali.
Kwa hiyo tutengeneze team. Ndo tukatengeneza team sote na wakina nani, nimesema nani yule?
Bailam.
Wakina Bailam, yeah. Kwa hiyo Bailam alikuwa hajawa Bailam kama mnavyomuona. Na nafikiri katika movies za kwangu yupo sana, alitumika sana
Nakubali.
kwenye hicho kipindi. Sasa wakati tulikuwa tunafanya hivyo, yule Nzuri vile vyombo kidogo alikuwa na vikodi. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji hela, wale wengine wasanii ilikuwa anatakiwa niwe nawapa japo hata kidogo ya sukari nini chai, unajua mjini tena. Sasa mimi nilikuwa kama bosi, kama alivyo Clam Vevo sasa hivi ni bosi wao. Kwa hiyo mimi pia nilikuwa bosi wao kipindi hicho. Maana kidogo fedha ilikuwepo, nilikuwa nikiwakusanya, wanafanya kile ninachotaka kufanya, wanakifanya wao. Kwa hiyo nilikuwa na kundi nzuri, lakini niliteleza kifedha, kiuchumi. Baadaye ikabidi nirudi. Ila nikipata support kubwa naweza tena nikaingia kwenye ile ile game.
Kabisa.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuwachukua wote hao, akina Clam, akina nani. Ni rahisi ndapo.
Unaamini hivyo?
Mbona tunazungumzaga? Mimi na namba zake. Kwa hiyo yawezekana wote hao tunaweza tukafanya kitu kimoja. Nikisema kuwa nidhamie kabisa kuwa naenda kukaa Dar mazima na sitorudi tena nilikotoka. Naweza kabisa tukafanya, nikawa kokota pia nikawa hata bosi kati ya mabosi wao.
Nakubali.
Yeah, hiyo inawezekana.
Brother, na ugumu gani ulipataga kwa style ya uigizaji wa kule na wa huku?
Kwanza ugumu ni kulingana na lugha yangu hii. Mimi napenda sana kuipromote lugha yangu ya asili sana, yani sijui hata kwa nini, sijui hata watu walinifanyia nini mimi maskini.
Nakubali.
Yani napenda sana kuipromote lugha yangu ya asili. Sasa hiyo kidogo ilikuwa inanipa ugumu kwa sababu kule hawanielewi. Wao hawaelewi nasema nini au namaanisha nini. Labda niwe nishawaambia mkasa mzima, jamani hapa itakuwa hivi, nikizungumza hivi. Wewe kaa kimya au wewe na wewe nijibu tu vyovyote utakavyo. Kwa sababu anasikia lakini hatonielewa na maana gani. Kwa hiyo hiyo kidogo ilikuwa inanipa changamoto, lakini kwa huku inakuwa ni rahisi, maana hata nikizungumza hivi huyu aishajua huyu ananiokotea wapi, anajua huyu anamaanisha hiki, kwa hiyo nitamjibu hivi. Sasa wale inakuwa kidogo shida, na kuna wakati mwingine hata ukizungumza anakaa kimya kabisa na kuangalia tu hivi, maana anajua hiyo lugha yenyewe ishanipita hiyo, sasa huyu namjibu nini? Kwa hiyo ilikuwa ndo kidogo ya changamoto ambayo huwa naipitia sana nikiwa kule Dar, alafu nikijumuika pamoja na wale ndugu zangu.
Nakubali. Sasa hivi kuna tetesi sana hapa kwetu ya hizi tuzo za award. Najua kulitokea tuzo ya kwanza, award ya kwanza na name yako ilikuwepo. Sasa brother, tunashangaa hii ya pili hapa ya inasimamiwa na Kasako TV haujakuwepo. Unajua ni kitu gani wewe mwenyewe actually unaamini ni kitu gani ambacho kilitokea hapa katikati hadi washindwe kuweka jina lako pale?
Mimi siwezi kujua kwanza kama hawajaweka, kama wameweka sijui, maana mimi sio mfuatiliaji sana, nisiwe mnafiki. Mimi sio mfuatiliaji sana wa tunzo za hapa, yani kiukweli. Nisiwe mnafiki, niseme tu kweli. Sio mfuatiliaji sana wa tunzo za hapa. Kwa hiyo wasiponiweka fine, wakiniweka fine.
Kiingereza kwa mbali.
Kwa mbali sana, hicho ni Kiingereza. Ele sawa kwa Kibembe, wasiponiweka sawa, wakiniweka sawa.
Sasa brother, wewe hujajishi na ni unyonge sana au hujajisikia kitu tofauti sana kutokuwekwa pale?
Amna, mimi nimekwambia mimi sio mfuatiliaji sana wa tunzo za hapa. Kwa hiyo siwezi kusikia unyonge wowote. Yani sisikii unyonge wowote wala yani hata nikisikia mtu sijui amechukua tunzo sijui 10 sijui ngapi za hapa, sistuki wala sibabaiki. Mimi nacheza na hela tu huko mtandaoni. Sasa chezaje na Mimi nacheza na hela tu huko mtandaoni, naangalia maisha ya hela yangu inaendaje, akaunti yangu iko vipi, nafanyaje kuwafurahisha mashabiki zangu. Kwa hiyo mambo ya tunzo sijui ambazo acha tu tuyache. Kikweli si mind chochote, niko fresh sana. Atakayechukua achukue, atakayeshindwa ashindwe. Fine.
Nakubali. Hii brother, unaaminiki kupitia tuzo za hapa?
Kuziamini, kuamini tunzo za hapa. Sasa naziamini vipi? Mimi
Si unaamini kama wewe kama msanii unajua sense ya tuzo, unajua maana ya tuzo kwenye industry yote.
ni kweli najua maana ya tunzo, lakini za hapa wapi? Hazina thamani.
Kwa nini?
Sasa hapa unahisi ina thamani gani?
Sijui sasa.
Jamani, si wakimbizi bwana. Ni hivyo tu. Tuyaache hayo.
Nakubali.
Mimi bwana sitaki nionekane mbaya wala nizungumze kibaya kwenye tunzo za watu. Ila tu niseme ongera kwa wale wanaofanya hivyo, maana wanachochea vipaji kwa vijana. Pia ni moja kati ya kutaka kuikuza sanaa ya hapa, lakini japokuwa sanaa ya hapa huwa inashikwa shikwa sana, yani inakuwa kama ipo kwenye kamba kamba fulani, yani haitanuki. Ni sanaa ya hapa hapa. Si unajua kama tupo kwenye kashimo fulani hivi.
Nakubali.
Umeona? Ndo kama hivyo tupo kwenye tundu fulani hivi. Sasa ili tundu ili utoboe inakuwa ni ngumu, uone mwanga huko nje huko inakuwa kidogo kuna ugumu fulani. Wengi tunafanya kazi za hapa hapa, hatujawahi kuona matunda wala mwanga wa nje ya hapa. Sasa hiyo kidogo ni wape big up wale wanaowafurahisha pia wenye kuwepo ambao wanafanya kazi hapa, hawajawahi kutoka nje ya hapa na kufanya kazi. Yani hizi kazi za hapa tu sio mbaya. Ni wape tu hongera, hongera, maana ni moja kati ya kuweza kuwainua pia na kuwapa moyo na nguvu kuwa wasishindwe, waendelee kupambana. Ipo siku watauona mwanga, watatoka kwenye aka katundu tu.
Yaani tuseme kidogo ushaona mwanga.
Sasa nione mara ngapi?
Sio sasa.
Ni mimi kidogo, sio kwamba nishauona sana, lakini hichi kidogo mimi ninachokipata kwenye sanaa yangu namshukuru Mungu, ambacho kuna wengine hawajakipata.
Amen.
Sasa mimi kidogo hii ambayo nishaipata, au yani shindano hii au katundu kidogo kamwanya kale, unajua mtu upo kwenye kagiza fulani afu kuna kamwanga kale. Sasa mimi kidogo niliwahi kukaona nikakashuhudia kamwanga kale. Sasa namshukuru Mungu, lakini kuna wengine bado hawajashuhudia kwa kamwanga. Kwa hiyo wao waendelee kupambana, Mungu atawabless. Nao pia watashuhudia, watakaona kamwanga. Wasidharau tunzo wanazozipata, hapana. Waziheshimu, wazipende, wazipromote pia.
Kidogo ushazarau kwa kidogo. Yaani wasikuige.
Sasa mimi sijadharau, ndio maana nimesema big up sana kwa wanaotoa tunzo. Mimi sidharau bwana. Sasa nasaureje tunzo ambazo wengine wanapata? Hapana, wametumia gharama kuzichapisha zile tunzo. Fanya hela nyingi sana. Shatumia gharama yake, unamdharau vipi?
Sopo.
Mimi ninachowapa tu nguvu au big up ni kwa sababu wanainua sanaa ya wapi? Ya nyumbani. Alafu nimependa sana walivyowaingiza hadi wenye soka, sijui wenye soka nimesikia sikia tu hivyo, sijui wenye wasoka nao wapo ndani kwenye hizo tunzo, mafotografa nini, yani wamewakumbuka vijana wengi wanaojituma kwenye kazi.
Mafotografa wote.
Hakika Mungu awabless sana. Napenda.
Nakubali. Yeah. Blaza, hivi nakuuliza swali moja kinoko hapa na nitaomba unijibu, lakini sio kwamba nataka nikuchoneshe na mtu. Hivi ni msanii gani anayeimba hapa kwetu hujawahi kumfagilia hata kidogo?
Msanii anayeimba ambaye mimi sijawahi kumfagilia.
Au tuseme kumfuatilia na nini in short? Na utakagi kumfuatilia.
Hivi ni nani?
Na wote hawa wadogo zangu. Sasa atakuwa nani?
Kuna ile ku appreciate muziki na kuna ile unasema ah, huyu mimi kuiplay kwenye simu yangu siwezi bana.
Mimi kuna nyimbo nyingi ambazo sina za hapa, lakini
Kama ya nani na nani?
mimi mara nyingi nasikia nyimbo za Kongo tu. Kiukweli yani sio mnafiki. Maana naona nyimbo nyingi za hapa matusi hapo ndani sana. Sasa mimi huwa nasikiliza kidogo zile nyimbo ambazo zina kama maadili fulani. Mfano napenda sana kusikiliza ngoma za Kongo. Kidogo alio nishawishi pia ni hawa kina Sadi Baba na Bernard Bellamy. Wao kidogo alinishawishi maana kidogo wana nyimbo za kimaadili fulani, yani zile nyimbo za kwetu za kizamani zamani napenda sana zile. Sasa hizi za hapa kiukweli nazisikia sikia tu, watoto wanapiga. Hapa nyumbani pia nasikia, naoishi nao kidogo wanazipiga, nasikiliza, nasikia kweli, lakini sio kwenye simu yangu, kwenye simu zao. Ila mimi kiukweli nisiwe mnafiki, sina ngoma yoyote ya hapa kwenye simu yangu.
Yeah, nakubali. Jackson ana vifaa vyake vya masuala yake ya kazi au naye ndio tuseme ile ile kukodi sana?
Mimi nina vya kwangu.
Nakubali. Toka lini?
Sana kodi liweje?
Sasa maisha ya kimuziki. Na pia hapo unasikia uliambia eti tuseme Mr. Kaluta ni mtoto wako wa kazi. Sasa blaza, why step ambayo ushapiga sasa hivi na watu wanajua Brother Jackson step ashakuwa, afu mwanafunzi wake bado yuko pale pale tuseme.
Mimi sijasema huko.
Mimi ndo nauliza.
Labda wewe sasa ndo unaweza ukajua. Kwa hiyo ulivyouliza hiyo swali una majibu yake pia.
Wewe ni kama baba kwa Kaluta sasa. Si ndio ulisema?
Sijasema hivyo.
Mwalimu wake kiujumla.
Sikusema hilo mimi. Mimi nimesema mwanafunzi wangu ni Kilozo, ambaye najivunia sana uwepo wake na najivunia sana kazi zake, kwa sababu nilianza kumfundisha toka bado mdogo na hadi sasa ni mwanafunzi mmoja tu pekee ambaye yuko bora na ambaye ameshikilia kile nilichoweza kumfundisha kipindi kile.
Ndio.
Kwa hiyo napenda anavyofanya kazi zake. Sasa huko kwengine mimi sijasema hicho.
Tutegemee lini Jackson kutoa nyingine muziki, maana pia tunajua na ulikuwaje sio unakuwaje kitasa kwenye muziki na comedian.
Ni kweli. Tutegemee labda tu suni tu hapa nitatoa kitu.
Funga mwaka.
Kwa wale wanaotaka mziki, kifunga mwaka fulani hivi cha mziki.
Tunaenda kwa staili zetu zile kibembe kibembe vile au utakao na utabadilisha kidogo.
Kidogo tunabadili kimtindo.
Piano.
Piano si piano, sijui zuki so zuki. Ni kimtindo fulani hivi ambacho kidogo tutakuja nacho cha kuisifia kwetu Fizi.
Nakubali.
Yeah.
Yeah, hapa ni kwamba Blaza tu na drop tu maneno mawili ya mwisho kwa mafanisi yako pia mafanisi wa Baba Lao TV.
Kwanza niseme nawapenda sana mafanzi wa Baba Lao TV, endeleeni kuifuatilia, hii ni yetu sote. Baba Lao TV ambayo ni TV bora kwa kila mmoja. Napenda sana inavyoanza interview ikisema Baba Lao TV bora. Napenda sana.
Tunashukuru sana.
Haya.
Pia mafanisi na mafanisi wako nao pia.
Na mafanzi wangu niseme tu kwamba kwenye channel yetu ya YouTube ya Jackson wa Kizazi Kipya tayari kuna kitu kule kina siku hizi mbili. Hiyo kitu inaitwa sungusungu namba 2. Ina siku 2 na inaitwa sungusungu namba 2. Kwa hiyo jamani, kama hujawahi kuona, naomba uende kule kwenye channel ya Jackson wa Kizazi Kipya. Usisahau kusubscribe, comment, like, share pia kwa wengine ili waweze kuiona. Baada ya hapo tunakuja na kingine, maana ni bandika bandua. Kiukweli sungusungu utacheka sana.
Nakubali.
Na mambo mengi mazuri.
Mimi mwenyewe nimefurahia sana kabisa.
Umeona eh? Yeah.
It is what it is, kwani mtu fake concert nilikuwa napiga maswali na Jackson wa Kizazi Kipya behind the camera ndipo na Zeus.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.